Msichana alishindwa hata kuniangalia, kila akiniangalia hivi machozi yanamtoka, analia sana. Huyu mtu mimi nimemtumia picha zangu za utupu nyingi sana, unaona. Yule binti analia sana wakati huo, hajielewi kabisa, analia mpaka ile nafsi ilikuwa inaniingia huruma, yani naingiwa huruma kabisa jinsi anavyolia.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambayo inakukutanisha na watu ambao wamekutana na vitu tofauti katika maisha yao. Sana ni simulizi, vitu ambavyo viliwatokea, ambavyo ni ngumu kidogo kuvisahau kwa sababu vilikuwa vikubwa, wengine viliwaumiza zaidi. Kwa hiyo leo niko na bro hapa. Yeye mkasa wake ni kuwa alikuja kugundua kwamba kuna mtu anatumia picha zake katika kutapeli wanawake ambao pia walimpa pesa nyingi sana. Kilikuwa ni kitu kibaya, lakini taarifa zote yeye alikuwa hazijui. Kwa hiyo kuna alichokosea zaidi yule mtu, ilikuja ikafika hatua sasa akaja kumtapeli mtu ambaye ni msichana pia, ambaye alikuwa hajui kama anajuana na huyu. Kwa hiyo hapo ndo picha likaja likaharibika. Akawekewa mtego, akaja akakamatwa na vitu vingine vikatokea zaidi. Kwa hiyo leo niko naye na tunazungumza. Mambo vipi?
Asafi.
Wema?
Fresh.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Salum Konora almaarufu Farismo.
Faris Mo.
Yes.
Wewe ni nani sana?
Mimi ni mfanyabiashara lakini pia ni actor. Yeah, najihusisha na masuala ya sanaa.
Okay, sawa. Sasa mimi namna ambavyo uliniambia kidogo kwa namna ambavyo kila kitu kilikutokea, kwanza kilikutisha, kilikuogopesha kwa sababu kuna watu wanatumia mitandao vibaya.
Yeah.
Tuanzie mwanzo kabisa, ilikuwaje?
Nadhani mwanzo wa hii kitu ilitokana na kulingana na mishemishe zetu zilikuwa ni za Bagamoyo, maana bidhaa ambayo tulikuwa tunaifanya tulikuwa tunaitolea Zanzibar kuipitishia bandari ya Bagamoyo, then tunakuwa kama agent supplier kwa mikoa ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Yeah. Kwa hiyo mishemishe zetu zilikuwa mara nyingi ni Bagamoyo and Dar es Salaam, unaona. Siku ambayo ilianza hii issue ni pale rafiki yangu, mimi nilikuwa nafanya biashara na rafiki yangu, kuna mshikaji wangu hivi, si vyema kuli open jina lake, ni Mwarabu lakini ndio tulikuwa tunafanya biashara hiyo ya mafuta, unaona. Alikutana na binti maeneo ya Bagamoyo akiwa katika mizunguko yake. Yule binti alipokutana naye akampenda. Ni msichana ambaye alikuwa ameumbika, ipo vizuri, ni Mwarabu pia. Unaona? Sasa katika kutambulishana kwao, akamwambia yule msichana kuwa Bagamoyo si makazi yake, bali kuna ndugu zake ambao huaga anaenda kuwasalimia. Na makazi yake kabisa ni Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni hoteli. Unaona? Magomeni kanisani. Unaona? Sasa siku ambao wakawa wamebadilishana contact na akawa amerudi Dar es Salaam. Kwa akirudi, hata kama alienda mimi sikuenda, lazima tuje to meet kupeana maendeleo ya biashara na kila kitu. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu akawa amenigusia, akaniambia rafiki yangu, leo nimekutana na demu kali sana. Nimekutana na demu kali anaitwa Frani. Lakini haishi Bagamoyo, anaishi huku huku Dar es Salaam. Kwa hiyo inshallah tukipata muda mzuri nitakukutanisha naye ili uweze kumfahamu shemeji yako. Nikamwambia basi haina shida ndugu yangu. Maisha yakaendelea, unaona. Ndani ya siku mbili tatu, unaona, tukiwa kwenye mizunguko yetu kama kawaida, alibahatika kupata muda wa kukutana na yule demu na wakakutana kimwili, unaona, ndani ya siku hizo kadhaa, unaona. Lakini sasa siku ya siku ambayo mimi natakiwa sasa niende niongozane na rafiki yangu nikamfahamu yule msichana. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa kwenye saa 2 usiku. Yes, tulikuwa maeneo ya Ilala. Akawa ameniambia bwana twende Magomeni, unaona, tukamuone shemeji yako. Akawasha gari hapo tukaondoka. Sasa tunafika ile Moroko nani kanisani pale.
Mimi kuna simu ikawa imeingia muhimu sana. Na wakati naingia ile simu tulikuwa tayari tushakaribia sehemu anapoishi yule binti. Basi mimi nikamuomba nishushe hapa nizungumze naye simu, then wewe zungumza na mtu wako utanipitia hapa. Ni kweli nikawa nimeshuka na akawa ameenda peke yake, mimi nikabaki naongea na ile simu, nimeongea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mpaka nakuja kumaliza mazungumzo yangu, yeye akawa tayari kashamaliza kuzungumza na mtu wake na tayari anarudi kwa ajili ya kunichukua tuondoke. Ni kweli alipofika akanichukua tukaondoka. Unaona? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ambayo ni siku ambayo ilitakiwa sasa mimi niwe siku ya kwanza kumfahamu yule binti. Unaona? Sikubahatika kumfahamu.
Ikashindikana.
Ikashindikana. Unaona? Na ilishindikana kwa sababu ya ile simu na mazingira jinsi yalivyo. Unaona? Maisha yakaendelea. Sasa baada ya siku kama mbili baadaye, tukiwa kwenye mizunguko yetu tulikuwa, nakumbuka tulikuwa posta, tunakusanya pesa kwa wateja ambao tuliwapelekea mizigo. Unaona? Ikawa imeingia simu ya yule binti kwa rafiki yangu. Tupo kwenye gari ana drive. Alipopokea ile simu, yule binti akamuuliza Salum uko wapi? Unaona? Akamwambia nipo around na nipo kwenye mizunguko town. Akamwambia nahitaji saa 8 kamili tuonane. Unaona?
Mchana.
Mchana. Lakini sasa ameongea yule msichana katika hali ya kulia, analia, unaona?
Anaongea analia.
Analia, unaona? Anamwambia Salum uko wapi? Nahitaji mchana tuonane, saa 8 na saa 8 mchana tuonane. Akamwambia tatizo ni nini? Mbona unalia? Mimi sitaki to discuss chochote kuhusu ile. Mimi nachohitaji, nahitaji muda wako saa 8 tuweze kuonana. Unaona, sitaki mazungumzo yoyote, sitaki. Unaona? Akakata simu. Unaona? Rafiki yangu sasa akawa katika sintofahamu, ajui kinachomliza yule binti ni nini. Unaona? Akaniambia Faris, shemeji yako amenipigia simu hapa. Anadai kuwa to meet, lakini sasa hayupo katika hali ya kawaida. Analia, unaona? Nimejaribu kumuuliza tatizo ni nini, unaona? Lakini hajaniambia chochote zaidi ya anasema hataki mazungumzo ya aina yoyote. Ninachohitaji mimi to meet kwa ajili ya tukutane kwa ajili ya kumsikiliza kile alichonacho. Unaona? Nikamwambia bwana sikiliza, isiwe shida. Tumalize mishemishe zetu, twende tukamuone. Unaona? Akasema basi fresh. Tukawa tumemaliza mizunguko yetu, unaona? Ilipofika time sisi kweli tulielekea Magomeni kwenda kumuona yule binti. Unaona? Tumefika mpaka kwake, akawa amepaki gari, akamcall tayari sisi tupo nje hapa. Alikuja yule binti akiwa katika hali ya kulia.
Bado analia.
Bado analia, yani vilio vile vya mtu anatoa, anajifuta tu, yani ile machozi yanamtiririka. Hakusalimia, akafika tu akafungua mlango wa gari akaingia. Unaona? Sisi tupo kwenye siti za mbele. Unaona? Akamsalimia pale, rafiki yangu akamsalimia, akaitikia, lakini ile unaona, mimi kwa hali ambayo alikuwa nayo nikashindwa sasa kufanya nini? Hata ile kumsalimia, na kwa sababu ndio ilikuwa siku ya kwanza kumfahamu mimi, lakini pia ni mtu ambaye amekuja katika hali ambayo si ya kawaida. Mimi ikabidi ni unyuti tu nikae kimya, unaona? Akaniambia washa gari sasa, nataka tukafanye check, tukapime. Unaona, tukapime vipimo vya HIV. Unaona? Akamuuliza tatizo ni nini? Mbona imekuwa ghafla alafu upo katika hali hiyo? Akasema mimi sitaki chochote, nachohitaji fanya kile ambacho mimi nakuelekeza. Akamwambia anyway basi sawa. Akawa ameniuliza rafiki yangu yule kwamba Faris, ni hospitali gani hapa kwa karibu ambayo unaifahamu ili twende tukalifanya hili zoezi. Kwa vile mimi naishi Kinondoni Biafra, nikamwambia basi sawa, kuna hospitali pale Mtambani, twende tukalifanye fanya vile anavyotaka yeye. Sawa, huwezi jua kuna nini. Ni kweli tuliwasha gari pale kuelekea Kinondoni. Sasa tukiwa njiani, Yule binti akawa ananiangalia sana. Unaona? Mimi namuona katika set mila, unaona? Ananiangalia sana. Lakini nikigeuka kwa ishara ya kumwangalia, anaangalia pembeni.
Anakopesha.
Anakwepesha. Unaona? Mimi nikachukulia labda kwa vile sisi watu wa mazoezi zoezi ni kitu cha kawaida kuangaliwa na mtu kulingana na tulivyojazia jazia, na kipindi kile nilikuwa nimejaa kweli, tofauti na sasa hivi.
Yaani inawezekana ulimvutia labda mawazo yako.
Yaani si kumvutia tu, kwa sababu ni kitu ambacho ni muda wote ndivyo ilivyo. Mtu wa mazoezi, ukipita sehemu lazima watu watakuangalia, watakuzungumzia. Kwa mimi ilikuwa ni kawaida, ukipita sehemu lazima watu watakuangalia, watakushangaa, unaona. Kwa mimi nikachukulia hivyo. Lakini sasa hatuna mazungumzo kwenye gari mle, ana drive rafiki yangu, safari inaenda. Lakini yule binti anaonyesha kuniangalia sana, unaona, kwa kunidadisi akiwa katika hali ile ile, unaona, hayupo sawa. Mimi nikapotezea. Tumefika hospitali pale, tulipofika tukapaki gari, tukaingia ndani, unaona. Sasa ili kuepusha foreign, yani kukaa sana, kwa vile mimi nilikuwa nafahamiana na baadhi ya daktari pale, tukakaa pale mapokezi, nikamwambia Salo, hapa tukisema tukae sana tutachukua muda, ngoja mimi nizungumze na daktari hapa ili zoezi hili lifanyike mapema, tuendelee na ratiba zingine, unaona. Ni kweli nilinyanyuka pale, nikaenda kuzungumza na daktari, akanielewa, akasema basi subirini dakika 5 nitawaita. Nikarudi nikakaa katika benchi ambao walikuwa wamekaa wenzangu. Sasa yule binti tukawa tumemweka katikati. Unaona, rafiki yangu amekaa huku na mimi nimekaa huku, yeye yupo katikati. Mimi kawaida yangu simu yangu anytime inakuwa ipo katika viganja, yani mkononi mwangu nachezea chezea, unaona. Lakini sasa nikiwa katika hali hiyo, yule binti ananiangalia, bado ile hali ya kuniangalia anayo, hajaacha, ananiangalia, anaangalia pembeni, unaona.
Hajaacha.
Hapo hatujaongea na sijaongea chochote na yule msichana, unaona. Mwisho wa siku na chezea chezea simu yangu, kuna picha ambayo nilikuwa nimeisave, screen saver katika screen, unaona, picha yangu mimi. Alipoiona yule binti akashindwa kujivumilia, akashindwa kuvumilia, unaona. Akawa ameongea neno fulani, akasema, kumbe wewe ndio shemeji yangu, unaona.
Akatamka hivyo.
Akatamka hivyo.
Hapo akakwambia wewe au
Akaniambia mimi sasa, rafiki yangu yupo huku, mimi nipo huku. Akaniambia, kumbe wewe ndio rafiki yangu, unaona? Na nini, ni shemeji yangu. Nikamwambia, ya, mimi ni shemeji yangu. Ni shemeji yako kwa rafiki yangu. Huyu mimi ni ndugu yangu na ni zaidi ya ndugu kwangu, unaona. Kwa hiyo mimi ni shemeji yako kweli. Akasema hapana, mimi sijamaanisha kwa huyu, unaona, ni shemeji yangu kwa Mariam, unaona.
ambaye ni mtu wako.
Ambaye sasa alichokuwa akimaanisha yeye ni mtu wangu. Nikamwambia Mariam, Mariam rafiki yangu ambaye ni rafiki yangu, unaona. Nikamwambia hapana, mimi Mariam simjui.
Huna mahusiano na mtu anaitwa Mariam.
Na sina mahusiano na mtu anaitwa Mariam, unaona. Nikamwambia hapana, mimi Mariam simjui. Akaniambia hapana, wewe si unaitwa Eriki wewe? Ni daktari Muhimbili. Akazidi kunichanganya, unaona. Nikamwambia hapana, mimi naitwa Faris, sio daktari. Mimi nafanya biashara, nafanya biashara na biashara ninayoifanya nafanya biashara na rafiki yangu. Sijawahi kuwa katika taaluma ya udaktari wala kuitwa Eriki, unaona. Sasa wakati huo tunazungumza, daktari anatoka kule kutuita. Ile daktari anatoka bila anatuita, yule binti akakataa. Akasema mimi sitaki kupima hapa. Inaonekana mmeongea na daktari, mmepanga majibu. Naomba twende sehemu nayoitaka mimi, unaona? Kwa hiyo tena issue ya kunifananisha nani ikawa imeishia pale, unaona? Rafiki yangu akasema basi chagua sehemu yote unayoitaka wewe. Mimi sisi tutaenda, unaona? Akasema twendeni Regency. Akasema basi sawa. Tukanyanyuka pale, tukaelekea katika gari, tukawasha gari, ngoma tukaelekea Regency. Sasa tukiwa katika safari sasa kutoka Kinondoni kwenda kuelekea Regency, Ile hali ya kulia yule demu kikweli hakuiacha, bado alikuwa nao, na mazungumzo pia sasa hayakuwepo tena katika huo muda, sawa. Mimi sasa nikawa katika hali ya sintofahamu, nisijue huyu Eriki ni nani, kwa nini kaniita Eriki, kwa nini kaniita shemeji, lakini kwa nini ananiambia nina mahusiano na Mariamu ambaye ni rafiki yake. Mariamu mimi simjui, mimi naitwa Faris. Ndani ya kichwa changu sasa tupo katika gari tunaelekea Regency. Kweli tumefika Regency, tumepaki gari, tumeingia hospitali ndani mle. Tumekaa, akasema mimi sitaki muende popote, mimi mwenyewe nitaenda kuongea na daktari, unaona, na kila kitu kitafanyika. Ni kweli tukamwambia basi ene fanya unavyoona wewe ni sahihi. Tulikaa sehemu ya mapokezi, akaenda kuzungumza na daktari. Mara baada ya muda akarudi. Aliporudi akamuita rafiki yangu. Akasema bwana, tu wait hapa ngoja. Unaona, rafiki yangu mwenyewe naye halikuwa tayari ana mawazo, yani haelewi kinachoendelea ni nini. Anaambiwa tu kupima kupima, hajui kinachoendelea ni nini. Waliingia ndani kwenda kufanya check up. Mimi sasa nikabaki peke yangu pale nacheza na simu yangu na wasubiria. Unaona, wamekaa muda kama nusu saa, dakika 40 hivi, wakatoka. Sasa wametoka, wameshika makaratasi, wanacheka wote, wanafurahi, unaona.
Wanafurahi.
Kwa picha haraka haraka kabla hawajanifikia mimi nikajua majibu yaliyotoka si mabaya, ndio maana ya hali hiyo ninaowaona, unaona. Kweli wamefika pale, akawa wameniambia tuondoke, tuondoke zetu, unaona. Nilinyanyuka pale, tukaelekea katika gari ile, tunaingia kwenye gari sasa, unaona. Ikarudi sasa ile issue ya mimi kuitwa Eriki na kufananishwa na kuambiwa msichana wangu Mariamu. Akaniambia shemeji,
Anakuta
kwanza si hiyo, unaona. Akaanza sasa kumuelezea yule binti, sasa akaanza kumuelezea rafiki yangu, bwana mimi wakati jana, kumbe jana yake rafiki yangu alienda kumchukua akamtoa lunch, wakaenda kupata chakula sehemu. Sasa wakati wapo kwenye mizunguko yao, kuna mshikaji wa Kiarabu aliwaona, unaona, wakiwa hiyo sehemu wanakula. Baada ya hapo wakasimama, wakanyanyuka, wakaondoka. Sasa yule mshikaji alikuwa anamtaka sana yule demu, yule mshikaji, unaona.
Huyo mshikaji
Sasa yule bahati nzuri mshikaji yule anamjua rafiki yangu A to Z, unaona. Anamjua kwa anaishi Ilala, anaitwa fulani, mizunguko yake ni ikoje, anamjua kila kitu. Sasa baada ya kuona ile hali, afu yule demu anamtaka, alafu anajua kabisa yule mshikaji wangu amfikii kwa vyovyote, unaona, ana pesa, alafu ni mtu mshikaji ambaye kapanda, ni jamaa yupo vizuri, unaona, mshikaji wangu. Sasa akaona sasa njia rahisi hapa ni kumkongea na demu. Baada ya kumrudisha mshikaji wangu akaendelea na ratiba zake, baadaye alimfuata yule demu, unaona. Akamwambia fulani, Salu unamjua? Akamwambia ya, namjua. Ni nani yako? Ni mtu wangu, unaona. Jamaa akaanza kusikitika, unaona. I see, umekufa.
mwambie hivyo.
Umekufa. Nimekufa kwa nini? Mimi Salu namjua. Namjua vizuri sana. Salu ni mwathirika, ana ngoma. Na ni zaidi ya mwaka na nusu anatumia dozi. Namjua mwanzo mwisho, anaishi Ilala, biashara zake ni mafuta, unaona, ana maduka Kariakoo, unaona. Ameathirika na ana ngoma mwaka na nusu mpaka sasa hivi. Na anatumia dozi, unaona. Sasa akamwambia, sasa kama ni mtu wako na tayari ushatembea naye, yani nakuonea huruma na nakusikitikia sana. Na kikweli yule msichana hiyo kauli ilimuumiza sana. Ilimuumiza. Ukija kuangalia kweli siku mbili tatu za nyuma wamekutana kimwili na zaidi ya mara tatu, unaona. Alafu leo hii anakuja kupata taarifa kama hizo ambazo zilimshtua, ndio sasa ikapelekea kumpigia simu. Unaona? Akamuuliza, Salu uko wapi? Nahitaji nionane na wewe, twende tukapime.
Ndio vitu vyote vikatokea hapo.
Ndio sasa vitu vyote vikatokea, ile mpaka kupigiwa simu kwenda kupima, majibu yakaonekana sio positive, unaona.
Rafiki yangu akamwambia pale, akamwambia siku zote kwenye maisha watu hatupendani, unaona. Naamini huyu aliitumia nafasi ili kutugombanisha, unaona, na kututenganisha mimi na wewe. Kwa hiyo uzuri, ukweli umeujua mwenyewe, unaona, bila kuelezewa. Wakawa wanafurahi pale, wanacheka. Lakini sasa mwisho wa siku tukarudi kwenye point ya huyu Eriki.
Mariam.
Ehe, unaona. Akanambia, shemeji, kuna rafiki yangu anaitwa Mariam. Yeye yupo kwenye mahusiano na wewe, unaona, kwa muda mrefu sana. Sisi marafiki zake tunakujua wewe ni shemeji yetu. Familia yake yote inakutambua wewe ni mtu wake na mtoto wao. Sasa paka familia.
Mpaka familia.
Sasa mimi napokuambia unaona kama nakutania au labda sijui nakwambia kitu ambacho sicho na kushangaa au hutaki mimi nikujue kwa wewe ni shemeji yangu. Nikamwambia hapana, mimi kikweli kitu unachoniambia sicho. Mimi sio Eliki na wala sio daktari kama nilivyokuambia, na sina mahusiano na yule binti. Akatoa picha, akatoa simu, hebu subiri, akatoa simu. Alipotoa simu yake akanionyesha picha ya yule msichana. Ina maana shemeji umjui huyu, unaona? Mimi nilipoangalia picha yule msichana, sura ni ngeni, lakini ni msichana mzuri, mzuri kweli mashallah, lakini simjui na wala sijawahi kukutana naye kumtongoza, sijawahi. Unaona? Simjui. Nikamwambia hapana shemeji, mimi huyu mtu simjui. Basi wait, akaingia katika status WhatsApp. Nikakuta ya yule msichana, yule Mariam, kwa sababu alikuwa na contact yake tayari.
Status ya nani?
Unaona? Akaingia akanionyesha, akawa siku hiyo alikuwa ameposti picha kama tatu za kwangu mimi, yule msichana Mariam, na ameandika caption ambazo ni zinaashiria kabisa mimi ni mtu wake na amejimaliza. Unaona? Mimi nilipoona kweli status na maneno nilishtuka, kwa sababu maneno alikuwa ameandika ni mazito sana, unaona?
Ya mahusiano ya kimapenzi lakini.
Lakini ya kimapenzi yani, unaona? Lakini sisi tukija kuangalia huyu mtu mimi simjui. Unaona? Je, huyu mtu ni nani? Nani mtu anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sie, unaona?
Na picha zako kapata wapi?
Picha zangu, unaona, na nakumbuka kila picha siku na muda ambao niliipiga. Unaona? Nikamwambia picha ni za kwangu shemeji, lakini huyu binti mimi simjui na hata contact yake mimi kwangu sina. Unaona? Shemeji bana hakuamini yule msichana, akasema bana shemeji, mimi najua hutaki tu mimi nikujue, unaona? Wenda labda kuna mke mwenzetu mwingine yupo kule hutaki, unaona, tukuharibie. Basi sawa. Tukafika nyumbani kwake tukamshusha, tukawa sisi tumeendelea na mishemishe zetu. Lakini sasa tukiwa kwenye mizunguko yetu, rafiki yangu tukawa sasa tunaizungumzia hii issue. Unaona? Kwamba Faris, hii issue siipuuze. Huyu mtu ni nani anaitumia picha zako? Lakini pia je, anazitumia kwa matumizi mazuri? Na anazitumia kwa huyu huyu tu msichana, unaona? Au kuna watu wengine anaowatumia kupitia picha zako? Na je, anazitumia kwa matumizi yaliyo mazuri? Unaona? Tukiwa katika hali hiyo, kikweli mimi ilinipa shida sana, kwa sababu ni tukio ambalo kwanza sijawahi kukutana nalo, na kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza zaidi, huyu mtu ni nani na kwa nini atumie picha zangu? Je, katumia nafasi gani ama vitu gani kumfanya yule mwanamke mpaka amini kuwa yeye ndiye, mpaka kufikia hatua ya familia yake mimi kunijua kama mtu wao, mtu wa nanili, mchumba wa yule binti, marafiki zake yule binti kunijua mimi kama shemeji yao. Unaona? Nilishinda na mawazo nikiwa katika sintofahamu na hali ambayo sikuielewa sana. Nimefika jioni, akanipeleka nyumbani, then naye akaelekea kupumzika nyumbani kwake. Sasa saa sita usiku nimelala, ndio najiandaa kulala muda ule. Akanipigia rafiki yangu. Akaniambia, Faris, shemeji yako kanipigia simu hapa, yupo na yule binti.
Unaona? Anahitaji kuzungumza na wewe, kwa hiyo anataka namba yako nimtumie ili wakupigie.
Yuko na Mariam yani.
Yupo na Mariam sasa, unaona? Nikamwambia anyway, wapatie namba yangu. Ni kweli rafiki yangu alifanya hivyo, akawatumia namba yangu. Baada ya dakika kadhaa nikaona namba ngeni. Nilipopokea hapo akajitambulisha shemeji yangu. Unaona? Akasema mimi shemeji yako hapa, nipo na huyu binti, nipo na Mariamu hapa. Anahitaji kuzungumza na wewe. Unaona? Lakini kitu ambacho kimekuja kunishtua shemeji hapa, kwa muda ambao tupo Regency, mimi nilimpigia rafiki yangu nikamwambia kuwa Eriki niko naye Regency hapa, kumbe ni rafiki yake mtu wangu mimi, unaona? Kwa hiyo nipo nao hapa, tupo Regency tunafanya check up ya vipimo, unaona? Mariamu alichomjibu akawa amenijibu kuwa hongera, umenitangulia kumfahamu ama umenitangulia kumuona, unaona? Sasa alipoambiwa yule Mariam ule muda tupo Regency. Sasa mimi kumbe nipo Regency hapo sijui chochote. Unaona? Kulsum alimpigia. Unaona? Yule binti wa rafiki yangu alikuwa anaitwa Kulsum, akampigia yule Mariam. Sawa? Alipopata taarifa hizo sasa Mariam akapiga simu kwa yule Eriki sasa original. Unaona?
Eriki mwenyewe
Daktari sasa akampigia simu huo muda. Akamwambia Eriki uko wapi? Unaona? Akamwambia mimi nipo Muhimbili hapa na nipo katika kipindi, unaona? Nipo na wagonjwa wodini, unaona? Akamwambia mbona rafiki yangu kakuona upo Regency, unaona? Regency hapana, mimi Regency sijafika na atakuwa amenifananisha. Mimi nipo Muhimbili hapa na nipo na wagonjwa, unaona? Bado time yangu ya kutoka, unaona? Haijafika. Yule demu sasa ikawa imemshtua sana. Inakuwaje rafiki yangu amfananishe shemeji yake, unaona? Hapana, itakuwa ni yeye. Sasa je, kwa nini nampigia? Ananiambia yeye yupo Muhimbili, hajafika Regency wala hajakanyaga. Ikampa wakati mgumu zaidi. Unaona? Kwa hiyo sasa hapa anataka kuongea na wewe umsikilize. Nikamwambia basi mpe simu. Akawa amempatia simu pale. Alipompa simu yule binti sasa, kitu cha kwanza alichoongea ni akasema, naomba nisamee sana kaka yangu.
akakuomba msamaha.
Akaniomba msamaha. Nikamwambia nikusamee kwa lipi? Akawa sasa hawezi kuongea, analia tu, unaona?
Naye akaanza kulia sasa.
Sio yani wakati anaongea na shemeji yangu pembeni nasikia analia, unaona? Kwa hiyo kulia alikuwa analia muda wote, unaona?